Mvua iliendelea kunyesha huku Daniel akimkumbatia Grace kwa nguvu. "Hauko peke yako tena," alisema kwa sauti ya uhakika iliyojaa ulinzi. Grace alishindwa kuamini. Baada ya mateso yote aliyopitia, hatimaye kulikuwa na mtu aliyemchagua yeye. Lakini kabla hajaanza kujihisi salama, sauti kali ilikatiza ukimya. "Daniel, uko serious kweli?" Grace aligeuka polepole. Kutoka ndani ya gari, mwanamke mmoja mrembo na mwenye hadhi alishuka, akiwa ameshika begi la gharama kubwa. Viatu vyake virefu viligonga ardhi iliyoloa kwa mvua. Machoni mwake kulionekana dharau tupu alipomtazama Grace kuanzia juu hadi chini. "Huyu ni nani?" aliuliza kwa sauti ya baridi. Uso wa Daniel ukakaza. "Vanessa, huu sio muda wa haya." Vanessa akacheka kwa kejeli. "Oh, huu ndio muda kabisa." Akasogea karibu na Grace, akimzunguka kana kwamba si kitu. "Msichana mchafu mjamzito wa mitaani, huyu ndio chaguo lako jipya, Daniel?" Grace akainamisha kichwa, aibu ikimjaa. Lakini ghafla sauti ya Daniel ikapanda kwa ukali. "Inatosha!" Vanessa akasimama. "Hutakumkosea tena," Daniel alisema kwa hasira. Kauli hiyo iliwashangaza wote. Vanessa akakunja mikono. "Sasa nieleze, kwa nini ana mimba na kwa nini unaonekana kama ni jukumu lako?" Kulitanda ukimya. Kisha, "Ni jukumu langu," Daniel alisema. Macho ya Vanessa yakatanuka. "Nini?" Daniel akamtazama moja kwa moja. "Amembeba watoto wangu." Dunia ikasimama kwa sekunde. Vanessa akarudi nyuma kidogo. "Haiwezekani!" Mapigo ya moyo wa Grace yakazidi kasi. Daniel akamshika mkono Grace. "Ninamchukua na ataondoka na mimi." Uso wa Vanessa ukabadilika mara moja. "Ukifanya hivyo, ujue unaharibu kila kitu." Daniel hakujibu. Alimsaidia Grace kuingia garini. Wakaondoka. Usiku huo, Grace alijikuta amesimama mbele ya jumba la kifahari. Aliduaa. "Daniel, hapa ni nyumbani kwangu," alisema kwa utulivu. Grace alijihisi mdogo sana, kana kwamba hapafai pale. Walipoingia ndani, wafanyakazi walipanga mstari. "Karibu bwana." Lakini walipomwona Grace, minong'ono ilianza. "Ni nani huyu? Anaonekana kama mfanyakazi, lakini ni mjamzito." Aibu ikamrudia tena. Lakini Daniel akamshika mkono kwa nguvu zaidi. "Mwandalieni chumba," akaamuru. "Sawa bwana." Kisha akamgeukia Grace kwa upole. "Utaishi hapa kuanzia sasa." Macho ya Grace yakajaa machozi. "Kwa nini unanifanyia haya yote?" Daniel akanyamaza kwa muda. Kisha akasema taratibu, "Kwa sababu sitaki kukupoteza." Moyo wa Grace ukayeyuka. Lakini amani haidumu. Asubuhi iliyofuata, milango ya jumba ilifunguliwa kwa nguvu. "Yuko wapi?" Mwanamke mmoja mwenye mamlaka aliingia kwa hasira akiwaongozana na walinzi. Grace alishtuka. Macho makali ya mwanamke huyo yakatua kwa Grace. "Na huyo ni nani tena?" Grace akasimama kwa woga. "Mimi ni..." "Nyamaza," mwanamke akamkatisha. Wakati huo Daniel akaingia. "Mama." Grace akaganda. "Mama?" Yule mwanamke akamnyoshea kidole Grace. "Daniel, nijibu. Nilikuwa nasikia uvumivumi, sikutaka kuamini. Sasa nakuta msichana mjamzito ndani ya nyumba yako." Daniel akabaki mtulivu. "Si msichana wa kawaida, anaitwa Grace." "Sijali jina lake," akafoka. "Nani anahusika na hiyo mimba?" Ukimya. Kisha Daniel akasema kwa uthabiti, "Ni mimi." Yule mwanamke akashtuka. "Nini?" Daniel akamtazama moja kwa moja. "Amebeba mapacha yangu." Chumba kizima kikawa kimya. Ghafla, pa! Kafi ilisikika. Grace alishtuka Daniel alipogeuza uso kwa nguvu ya pigo. "Umeidharalisha familia hii," mama yake akafoka. "Ulipaswa kumwoa Vanessa, mtoto wa mshirika wangu wa biashara. Unataka kuharibu kila kitu?" Moyo wa Grace ukavunjika. Vanessa, kumbe ni kweli. Daniel alikuwa na maisha yake, mipango yake, na yeye hakuwa sehemu yake. "Sikupanga haya," Daniel alisema kwa msimamo, "lakini sitamwacha." Mama yake akacheka kwa dharau. "Hii siyo mapenzi, ni kosa." Kisha akamgeukia Grace. "Unataka kiasi gani?" Grace alishangaa. "Samahani?" "Pesa," akasema. "Chukua uondoke kwenye maisha ya mwanangu." Machozi yakamumtokea Grace.
Sihitaji pesa zako. Basi unataka nini? Akafoka. Grace akashika tumbo lake. Nataka tu watoto wangu wasikue bila baba. Maneno hayo yakamgusa sana Daniel, lakini mama yake akazidi kuwa mkali. Unadhani unaweza kumtega mwanangu kwa mimba? Akasema kwa dharau. Kamateni. Walinzi wawili wakasogea. Grace akaganda kwa hofu, lakini kabla hawajamgusa, simameni. Daniel akasimama mbele yake. Hakuna atakayemgusa. Mvutano ukawa mkubwa. Daniel akamtazama mama yake. Akienda na mimi naondoka. Macho ya mama yake yakatanuka. Huwezi kuthubutu. Daniel akasema bila kusita. Angalia. Grace alibaki amesimama akishangaa. Je, kweli Daniel anamchagua yeye dhidi ya kila kitu? Au huu ndio mwanzo wa dhoruba kubwa zaidi? Mbali kidogo, Vanessa alikuwa amekaa ndani ya gari akishika simu yake kwa nguvu. Hii haijaisha, alinong'ona. Akapiga simu. Nahitaji unichunguze huyo msichana, Grace. Tabasamu la hatari litanda usoni mwake. Tuone anaficha nini.